Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA limetoa tamko likishinikiza Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC isogeze mbele tarehe ya kupigwa kura ya maoni kwa katiba inayopendekezwa kutokana na kutokamilika kwa zoezi la uandikishwaji wa wapiga kura kwenye daftari la kudumu. JUKATA imetoa tamko hilo kutokana na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa kutumia mashine za kielektroniki BVR kutokamilisha zoezi hilo kama ambavyo ilikuwa inapaswa katika mikoa yote kabla ya tarehe rasmi iliyopangwa kwa kura ya maoni, kama ambavyo mwanahabari wetu anaweza kutueleza.
Zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari la kudumu la wapiga kura limeshindwa kukamilika kwa wakati kutokana na NEC kuja na mfumo mpya wa uandikishaji wakitumia mashine ya BVR, hivyo hakuna sababu ya kufanyika kwa kura ya maoni na huu ni wakati wa kusogeza mbele zoezi hilo. Afisa mipango wa JUKATA Mchereli Machumbana amejitokeza mbele ya wanahabari na kutoa tamko la NEC ni heri kusogeza mbele tarehe ya kupiga kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa.
Zoezi la uandikishaji halijakamilika, limeshafanyika mkoa mmoja tu na vifaa vilivyopo ni 250 kati ya vifaa 8,000. Utaona tofauti kubwa, zaidi ya 90% ya vifaa vinavyotakiwa kukamilisha zoezi havijapatikana. Halafu tunasema ndani ya siku 36 tutakamilisha zoezi Tanzania nzima, halafu tuende kwenye kura ya maoni. Ni kitu ambacho kwa mtu yeyote mwenye akili timamu hakiwezekani, kwa sababu mkoa mmoja umeshapita mwezi mzima, tunaandikisha mkoa mmoja hatujamaliza, na wakati huo hatujapata vifaa vingine, achilia mbali kwenda kujaribu kuwazima Kenya, kuwazima Msumbiji, kuwazima na Nigeria, bado hatujavipata na hatujui vitakuja lini, vitakuwa ni vizima, vitafanya kazi au havitafanya kazi. Kwa hiyo kuendelea kuaminisha Watanzania kwamba kura ya maoni iko pale pale ni kuwachanganya wananchi, wakati hali halisi inaonekana.
Machumbana hakuishia hapo, bali akasema hadi sasa kumekuwa na mkanganyiko juu ya tarehe rasmi ambayo wananchi watapiga kura ya maoni kuipitisha katiba inayopendekezwa.
Tarehe ya kura ya maoni ni jukumu la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Rais katika kifungu cha 4(2)(b) anatakiwa atoe agizo kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akiagiza kipindi. Kuna tofauti kati ya a period na a time au a day. Rais anaagizwa atoe kipindi ambayo ni a period, lakini kutaja a day, a date ni kazi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, pamoja na kutaja muda. Tume itataja referendum itakuwa ni tarehe 30 mwezi fulani mwaka fulani kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hiyo ni kazi ya tume na sio kazi ya mtu mwingine yoyote.
Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA imeweka wazi uandikishwaji wa daftari la kudumu la wapiga kura haliwezi kukamilika kwa siku zilizobaki kwa watu milioni 24 nchi nzima, hivyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi iweke utaratibu mpya wa kuahirishwa zoezi hilo hadi mwakani. Temaruge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.